Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi.
Mtazamaji wa Firdaus TV, ukiwa huu ni muda wa usiku sasa, tunakaribia milango ya saa 4 na kama hivyo ambavyo unaona watu tayari wakiwa wameshainuka kutaka kuondoka. Hii ishara kwamba siku ya leo, siku nzuri ya Ijumaa ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab, tukiwa tunahitimisha hivyo. Na kama vile ambavyo nimekuambia toka awali kwamba crew nzima ya Firdaus TV tuko hapa tukiongozwa na director wetu Fasha, lakini pia mkurugenzi wa kituo cha Firdaus, nikimzungumzia Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadar akiwa yuko hapa na anahitimisha hivyo. Na siku ya kesho Jumamosi ni siku pia ambayo dua inaendelea. Lakini Jumapili itakuwa ni siku maalum kwa ajili ya dua ya watoto. Kuna dua ya kichinjo kama vile ambavyo tumekwambia, mengi yatajitokeza katika dua hii ya kichinjo, maana watachinjwa kondoo na tutatakiwa tupite kwenye ngozi ile ya kondoo. Na mtazamaji wa Firdaus TV, kama hivi ambavyo unaona Sharifu akiwa ndio anaondoka na kila mmoja anataka ashikwe na Sharifu mwenyewe na Sharifu kama hivi ambavyo unamuona hiki ambacho anakifanya, anamshika kichwa kila mmoja. Kila mmoja anapenda walau ashikwe na Sharifu, kila mmoja anapenda walau ashikwe na Sharifu ili hali kama hivi ambavyo unaiona, hali kama hivi ambavyo unaiona mtazamaji, Sharifu akiwa tayari ndo anaingia kwenye gari. Ni kiminyano kidogo hiki ambacho unakiona mtazamaji wa Firdaus TV, mtazamaji wa Firdaus TV, kama hivi ambavyo unaona na gari ya Sharifu ndio kama hivi ambavyo inaondoka. Kila mmoja ni ana hamu walau ashikwe yeye na Sharifu, ashikwe mkono, ashikwe kichwa, aombewe dua kidogo. Lakini pia kamati ya ulinzi ikiwa imejipanga vyema, Firdaus TV tukiwa tuko naye hatua kwa hatua, tunasema wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Hii ni Firdaus TV, kwa pamoja tunasema wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadir akiwa anaondoka katika viwanja hivi vya Kiwalani Mti Pesa, watoto wakiwa wanaimba hivyo, Sheikh Sharifu tumemuona. Ni vijana hawa, watoto wadogo hawa Kiwalani huku wakiwa wanakwenda hivyo, wanavutiwa na shekhe wakati shekhe anaondoka kama hivi, na vijana hawa wakiwa wanakwenda, na kamati ya ulinzi ikiwa inaendelea kufanya kazi ya ziada kidogo. Ngoja. Shehe, vijana wanaimba baada ya kuwa umetoka kwenye uwanja. Sheikh Sharifu tumemuona, Sheikh Sharifu tunamtaka. Unayapokeaje haya?
Wallahi kwanza nafarijika sana na namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kuona namna watu wanavyonitaka na kunipenda na kunililia. Nimeondoka katika uwanja bado watu wananitaka.
Ndio.
Mwenyezi Mungu awajalie na awafanyie sali wote wallahi.
Ni zaidi ya masaa 3 ama 4 unakuwepo kwenye stage na unaonekana bado uko vizuri, una nguvu na unatamani kuongea. Kipi kinakupa ujasiri na nguvu ya namna hii Shehe?
Kwanza nahurumia watu wanakuwa ni wengi sana. Watu ni wengi, kwa hiyo watu wanatoka mbali shekhe. Kuna watu wametoka Sinza, watu wametoka mikoa, wamekuja katika kongamano. Kwa hiyo wallahi napofanya dua muda mchache naona na wakosi. Kwa hiyo ndio maana nafanyia dua muda mwingi ili na wao wapate kurizika.
Leo ni siku ya 9 na tunakaribia kuhitimisha kongamano hili la dua. Nimeongea na kiongozi wa serikali ya mtaa ambaye ni mwenyekiti, anasema nataka uendelee, uendelee, uendelee na uje tena. Hili unalipokeaje upande wako?
Ni jambo zuri, hata OCD amepiga simu, amesema jambo liendelee. Kwa sababu watu wanaendelea kupata faida, watu wanaendelea kufunguliwa, lakini pia tunaendelea kuiombea nchi yetu amani na uchaguzi ambao uko mbele yetu uweze kwenda salama, uweze kupita salama.
Nikushukuru Sheikh.
Asante sana.
Nikutakie mapumziko mema.
Wallahi Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri.
Amina, amina. Mtazamaji wa Sheikh Sharif Firdaus Online TV, tukiwa tunahitimisha hivyo, Sheikh Sharif akiwa anaondoka, vijana kama hivyo ambavyo unaona nyuma, Sheikh Sharif tunamtaka, Sheikh Sharif tumemuona. Kila mmoja anapenda walau ashikwe mkono, ashikwe kichwa, afanyiwe dua, chochote kile ambacho kinakuwa kiko sahihi. Hii ni Firdaus Online TV. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Sheikh Sharifu.
Basi hapo hapo. Mtazamaji wa Firdaus Online TV, tukiwa tunaelekea hivyo, tunaingia barabara kubwa sasa, lakini hapa niko na mkuu wa kitengo cha usalama. Kwanza mkuu, nikupongeze sana kwa kazi nzito mzifanya.
Asante sana, asante sana Sheikh.
Naona mmejipanga vyema kuhakikisha kwamba Sharifu anakuwa katika mazingira ya usalama muda wote. Nini siri yenu?
Sisi kiujumla hii ni kazi yetu na pia tumeasainiwa kuifanya hii kazi kwa Sheikh Sharif Firdausi. Ya, nikiwa kama mkuu wa kitengo cha usalama, usalama sisi tunasema ni 100 kwa 100. Sheikh yupo katika hali ya usalama, tunamshukuru Mungu, na hivi sasa ni muda wa kutoka, anatoka katika kongamano. Sisi tumejipanga vizuri na tuko vizuri. Ya, usalama wetu huko vizuri zaidi. Tunamshukuru Mungu.
Nikushukuru.
Ndio, asante sana.
Mtazamaji wa Firdaus, kama ambavyo unamuona Shehe ndio anaondoka sasa, na mkuu wa kitengo cha usalama anaweka mazingira yaliyo vizuri kuhakikisha kwamba Shehe anapanda gari katika mazingira yaliyo mema, mazingira yaliyo mazuri. Sasa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadir akiwa anaondoka hivyo sasa kuelekea sehemu yake ya kupumzika. Nikutakie tu usiku ulio mwema.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, ndio.